Bwana asifiwe. Kwa hiyo mawazo mapya ya Mariamu ya kwamba Mariamu, Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na akufadhili, na Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Hongera sana. You are congratulations. Hongera sana. Amen. Asante sana. Ah, watatu. Okay, sawa. Amen. Asante, nashukuru sana. Bado msemaji hajapiga simu. Yale ambayo alikuwa ameyatetemekea, yale ambayo alikuwa ameshashindwa akaona haiwezekani, lakini ndipo Mungu anapofungua milango ya kwake. Hebu tuwapigie makofi wageni wetu. Mungu awabariki sana. Karibuni sana. Kwa hiyo nachotaka kuzungumza hapa ni nini? Nataka kuthibitisha tu kwa haraka ya kwamba Elizabeth alikuwa na sehemu kubwa sana kumuencourage Mariamu na kumsababisha Mariamu aende.
Nimefurahi sana sana kuwepo na mchungaji pia, kwa sababu ni baraka kubwa iliyoje. Na mimi binafsi ni mtu ambaye napenda sana kumfuatilia na ni mara yangu ya kwanza kumuona, yaani hapa nasikia natetemeka. Yes, yani nimefurahi sana sana, yani kushinda maelezo. Nilikuwa nakuja huku nasikia kama natetemeka hivi. Na nimefurahi sana kusikiliza mahubiri yake. Kiukweli sitoondoka kama nilivyokuja, nimeongeza kitu kikubwa sana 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 na sijuti kuwa hapa siku ya leo. Kwa hiyo Mungu akubariki dada kwa hichi ambacho umekianzisha, na nyie wote ambao leo mnaenda kupata bodaboda, Mungu pia awabariki mkafanye vizuri na yaendelee kuwa mengi mbele zaidi. Nadhani mchungaji ameshaongea vya kutosha, yani sina hata cha kuongea tena. Nimefurahi sana sana sana, nawapenda sana na Mungu awabariki sana.
Ninyi wasichana ambao kwa neema ya Mungu mnapata nafasi ya kupokea zawadi hii, tunawapongeza sana kwa ajili ya maono haya makubwa ambayo Mungu anawajalia. Sisi wote tunaowazunguka hapa pamoja na dada yenu mkubwa, dada yenu Irene, ni kuthibitisha kwamba tunawathamini na tunawapenda na tunawaombea. Kwa hiyo kwanza nimefurahi sana kwa kweli kuona kwamba Mungu amewapa nafasi nyingine ya kipekee na fursa ya kipekee kwenye maisha yenu. Mheshimiwa Mkurugenzi wa Kecho Agro, shirika la wanawake wajasiriamali hapo Mwanza, ninakupongeza sana kwa mawazo haya makubwa ambayo umefikiri, na hata ulipofikiri ukapambana na hayo mawazo mpaka yakatokea. Ovyo ambapo Mungu atakukuta akupandishe, aupo wewe upo kwenye boda saa zote, alafu ufike kanisani sasa boda yenyewe umekopa, saa ya sadaka huna hata sadaka ya sala, hata kutoka kwenye kitu ulichokalia kanisani, unaona? Ni hasara, unatumia fedha zetu tunalipa umeme hasara, yani nyumbani hasara, barabarani hasara, kanisani hasara, kila mahali hasara. Alafu wewe mwenyewe ukifika kanisani ulisema utakuinua mnyonge kutoka jani, mketishe na wakubwa. Sasa jani umeenda, hata Mungu akipita jani haupo. Apite akupite kwenye bodaboda, dada bodaboda akupandishe. Sema amina. Apite akukute kwenye mtaji kidogo wa shilingi 10,000, wa 20,000, wa milioni, akukute pale akupandishe. Mimi kuna rafiki yangu, kuna kijana mmoja ni bilionea sasa, lakini alianza biashara akawa na kimtaji kidogo pale Sokonwani Arusha. Ni rafiki yangu sana, na akiwa pale Sokonwani Arusha akaanza kimtaji kidogo kabisa, akapanda panda ikafika 250,000 kwenye kibanda kidogo. Wakati ule na mimi nilikuwa nakaa Arusha. Halafu unfortunately kukatokea moto kwenye ile eneo kule Kilombero, kwa na kile kimtaji chake kikaungua.
Kwa hiyo akawa hana tena maisha. Unisikiliza sawa sawa. Akaenda nyumbani, akakutana na bibi yake mzaa mama, alikuwa anamsalimia bibi. Tena kulitokea msiba. Akamwambia unaendeleaje huko Arusha mwanangu? Akamwambia bibi, nilipata shida na moto ukaniunguza na nini na nini na nini. Pole sana. Bibi akamwombea, akamwambia lakini msiba ukiisha uje kuniaga mjukuu wangu. Kwa hiyo msiba ulipoisha akaenda kwa bibi kwenda kumwaga bibi yake mzaa mama. Yule bibi akafungua kikanga chake kwa chaka, akafungua kitenge chake, ametia hapo viela vyake vya kibibi, hata zilikuwa hela nyingi, shilingi 500, 500 Tanzania shillings. Akampa, akatema tema mate, akamwambia mwanangu, nenda kaanze biashara. Akamwambia bibi, akamwambia bibi, 500. Bibi, mimi nimekuambia mtaji wangu umeisha wote, mtaji wa laki ngapi nilikuwa nao na nimetoa, ilikuwa shida kubwa miaka hiyo. Akamwambia nenda tu, Mungu atazifanya kuwa nyingi, hutaamini. Sasa mimi nitaenda kuanzisha biashara gani? Unajua yule bibi akamtamkia, akamwambia nenda kachome hata mahindi barabarani. Yule jamaa alikuja na hiyo hela, akafika, hawezi kununua jiko la kuchoma mahindi. Ilikuwa ni mtaji tu wa kununua mahindi machache wakati ule, mabichi. Kwa hiyo akaenda akaomba rafiki yake mwingine ambaye alikuwa na majiko limeharibika haribika na alikuwa hatumii tena. Akaomba, hakuwa na hela ya kununua mkaa, akaomba na jirani yake amsaidie mkaa. Akaanza na ile 500 ambayo bibi alimpa. Nazungumza juu ya humble beginning, kuanza katika mwanzo dhaifu au mwanzo mdogo na nguvu ya mwanzo mdogo. Kwa hiyo yule bibi alimpa akiamini tu kwamba kama atakwenda kufanya kama, lakini akamwambia nenda kachome hata mahindi. Anambia hapana bibi, mimi nitakaa hapa nyumbani. Akamwambia nenda kachome hata mahindi. Alipofika akazima zima vya kuazima, akaanza siku ile akachoma mahindi, akapata faida 500 ikazaa 1500 siku ile moja. Akaja kesho yake na kesho kutwa yake na kesho kutwa yake, akaendelea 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 na biashara ya kuchoma mahindi ikaendelea, akakua, akaongezeka, akasave fedha, akaongezeka. Leo ninapoongea na wewe hapa ni bilionea. Alikuja kuanzisha kiwanda cha sabuni, na wakati kiwanda cha sabuni yani ndio kilikuwa kinashika kasi, kiwanda cha sabuni ambazo anauza sabuni mpaka South Africa, lakini kutoka kwenye 500 ya bibi ya kuchoma mahindi. Sasa juzi ndio amenichosha kabisa. Akaniambia, mchungaji, huwezi kuamini ya kwamba wakati watu wanalalamika na corona, mimi ndio nilikuwa nauza sabuni za maji za kunawia mikono, hizi sabuni za maji, lakini pia sanitizer. Akaniambia nimelipukwa na hela naumwa. Yaani nimelipukwa na hela kutoka 500 ya bibi, kutoka 500 ya bibi. Lakini leo anamiliki vitu vingi, ameanzisha na shule, ameanzisha shule ya chekechea mpaka form 6, 500 ile ya bibi. Bibi alimwambia nenda nayo ukaanze hata biashara ya kuchoma mahindi. Humble beginnings, mwanzo wa kuanza. Sasa kuna watu ambao tuna mawazo lakini hatuthubutu kuanza. Na kuna ambao mna zaidi ya 500 ya bibi, mna zaidi ya 500 ya bibi. Hata simu yako tu ya mkononi ni mtaji mkubwa kama unataka kufanya kitu, kama unataka kufanya vitu vya kimtandao, badala ya kurusha paka yuko kwenye kikapu, huyu kafumaniwa, ya nini? Yaani unapiga picha paka yuko kwenye kikapu, ya shosi ninalo, kidogo umetafuta umbea, nina ubuyu wa Zanzibar, huo ubuyu, achana na mambo hayo, hayakusaidii chochote. Yaani uhitaji, tumia simu yako kwa manufaa, ina uwezo mkubwa wa kufanya mambo. Unahangaika na umbea, unadukua umbea wowote. Wewe mkazi wa Mwanza, Mabatini, unadukua umbea wa Mbagala, unakufanya nini hapa? Kabisa unafuata vitu havipo, unafuata si umbea wa wapi? Yaani hivyo. Lakini unavyo vitu vya msingi ambavyo unaweza ukatumia simu yako na ukafikia ulimwengu na ukajifunza vitu vingi na ukaconnect biashara. Yaani humo ndani kuna kila kitu kama unaweza ukafanya. Kwa hiyo Mtu kuharibu maisha.